Watu wana ushindani wa kupambania mataji. Na kuna klabu nyingine na kutolea macho pia ni washindani wa kugombania mataji, alafu unacheki wewe tena upo kama upo labda yani upo kama timu ambayo haitaki kushuka, yani haitaki kushuka daraja kila msimu, inshallah mwakani, inshallah mwakani. Kwa hiyo na sasa huko sasa ni kwenda kupoteza. Sababu gani? Ili mchezaji umove, usogee, ufike mbali zaidi, lazima klabu yako ina uwezo at least ndugu yangu robo finali. Basi hata group stage at least huko pia ufiki. Sasa utaonekana vipi?
Hapo pagumu.
Sawa kweli wapo waliotoka wameonekana, wapo wale shida. Lakini sasa kuna raha yake pia CV nao kuonekana kidogo group stage, robo finali, kwa sababu ndo kwenye ladha huko.
Gusa gusa pale.
Muda mwingine tunataka uonekane kwenye madishi live.
Ah ah.
Sasa au sogei. Nakwambia seriously. Nasisitiza kabisa ni hapo.
Ila kumekucha leo jamani.
Yaani kwamba amekaa na mwenzie na huyo mwenzie katabaje kama alijojwe.
Eh,
Najajiona.
Angawa ndugu yangu hapa kweli mte fursi ila malengo
upo, ipo, hamna
Hakuna, hakuna.
yani malengo yani hatujui wenyewe anasema yani nini kinachofuata, yani huoni, unaona tu kwamba ni msimu kuanza upya, kucheza, kumaliza mwezi wa 3, wa 4 au wa 5 wa 6, basi shughuli imeisha.
direction haionekani.
Afu wenzenu makwapa yamenyanyuliwa.
Wananyanyua kwapa.
Sisi malengo makubwa sana, nimemtia kofi Nasiri ile leo naondoka nalo.
Umepita nayo sha.
Nimemtia kofi, tena mpaka historia, unajua kuna mpaka historia inaonyesha story kabisa kwamba
Hii wanatoaga
Yeah.
hapa kofi hili tena nini? Kofi kwa Nasiri.
Kwa ameamua kuyabwaga.
Ogopa timu ijue eti inatoka sare na Wasafi FC. Kama shangilia, Suka alishangilia jana.
Hiyo mtihani.
hadi documentary wanatoa.
Asa kweli unatoka sare na Wasafi FC unashangilia. Alafu kumbe huko unakuta kuna maafa mengine yanakukuta na vitoto vidogo tu. Lakini ujali wewe unawaza ile sare tuna Wasafi FC. Kweli Buffon wa Suka Veterani, Buffon kweli ndio mpo namna hiyo, Buffon kweli.